TV Nur.
له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hekima zake na mapenzi yake na uwezo wake na nguvu zake kanijalia mimi nanyi kuweza kupatikana katika siku tukufu hii ya Ijumaa, siku ambayo ni moja miongoni mwa siku zilizokuwa kubwa katika maisha ya Muislamu hapa duniani. Ndugu Waislamu, ni mara nyingi sana tulikuwa tukijiuliza ni kwa nini kila tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu hazijibiwi. Hivi ni mara ngapi tunajiuliza ni kwa nini tunapobahatikiwa kuidiriki misimu bora, tunapobahatikiwa kuweza kudiriki miezi bora, tunadai ya kwamba pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari kisha tuwezesha kudiriki misimu bora hii, basi tunataka tuweze kuzifanya kheri zilizokuwa nyingi, tunataka tuweze kuyaacha maasi ambayo tulikuwa tukiyafanya usiku na mchana. Lakini kwa masikitiko ni kwamba huenda hata miezi hiyo haijamalizika, wengi tunarudi katika maasi. Ni kwa nini hatujawahi kujiuliza ni kwa sababu gani sisi tunapobahatikiwa kuweza kudiriki miezi bora, ikiwemo mwezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitukuza ndani ya miezi 12, tunadai ya kwamba tunataka tuwe ni watu wa kheri, tunataka kuwa ni watu bora, tunataka kuwa watu wema, lakini pamoja na yote hatuachi ule uovu ambao tulikuwa tukiufanya baada ya miezi hiyo. Wazazi, mmeshawahi kujiuliza ni kwa nini vizazi vyenu vinashindwa kuongoka na kuweza kuielekea kheri na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kama ipasavyo? Ni mara ngapi mmeshakaa mkijiuliza ni kwa nini sisi ndo watu pekee ambao tunaukosa utulivu ndani ya sala? Ni kwa nini sisi ndo watu pekee ambao tunakosa hata ule unyenyekevu yanaposoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala? Tutakuja kuzichukua sababu 10 ambazo tulizipoteza sisi, na vigezo hivyo ni vigezo ambavyo vinaashiria wazi ya kwamba yote majanga haya yanatusibu sisi tunaodai ya kwamba ni Waislamu, kwa sababu tuliyakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja miongoni mwa sababu zinazotupelekea sisi kuweza kukumbwa na mitihani kama hii. Wazazi mmepata vijana na mabinti lakini hawaongoki kamwe. Wazazi mmebahatikiwa kuoa mabinti wa Kiislamu lakini wake zenu majumbani ni kama si Waislamu. Wazazi mnakuja kusali hapa mkijiombea nyinyi na mkiwaombea watoto wenu, lakini bado hakuna mabadiliko yanayotokea katika dua zenu. Yote ni kwa sababu tumekubali kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutazichukua sababu 10 alizozileta Al-Allama Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ndani ya kitabu alichokibeba kwa jina la Madarijus Salikin, tuweze kuona ya kwamba je, vigezo hivi ambavyo walivyo navyo waumini wa kweli vilivyowapelekea wenyewe kuyapata mapenzi ya Allah, sisi tunavyo? Ikiwa vigezo hivyo tulivikosa, wallahi tusidai ya kwamba ni kweli tulirogwa sisi, hapana, bali tulijiroga wenyewe baada ya kukubali sisi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ash-Shaykh al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, katika sababu hizi alizozileta ndani ya kitabu chake hicho, tutakuja kudadavua sababu moja baada ya jingine, sababu moja baada ya jingine. Ewe mwanamama unayenisikiza, ewe mwanababa unayenisikiza, ewe kijana mwenzangu unayenisikiza, ewe dadangu unayenisikiza, ikiwa utajikuta katika sababu hizi huna kigezo hata kimoja, tambua ya kwamba wewe upo mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na usitarajia kwamba utakapokuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala utapata kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujibu, kitu ambacho hakitokuja kupatikana hata siku moja. Kamwe hutokuja kuyaona mabadiliko katika maisha yako.
Yote ni kutokana na nini? Ni kutokana na kule kukubali kwako wewe kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ambayo aliizungumza Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, moja miongoni mwa zile sababu 10 ambazo zitakazompelekea Muislamu, zitakazompelekea muumini kuyapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuondokewa na majanga yote ambayo tumeanzia hapa, ni qira'atul Qur'ani bitadabburi watafahumi limaanihi wama urida bih, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, watafahumi limaanihi, na kuwa na ufahamu sahihi wa maana ya hiyo Qur'ani tunayoisoma na kusomewa hapa usiku na mchana, wama urida bihi, na kuyafahamu vema yale yaliyopatikana ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kigezo cha kwanza hichi ambacho ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, vipi Muislamu utakuwa ni mwenye kuisikiza Qur'ani au kuisoma Qur'ani kwa mazingatio hali ya kuwa wewe baba ni mwenye kushindwa kuwahimiza watoto wako waende madarasani wakasome? Hili ni swali la kwanza, jiulize. Vipi utakuwa na ufahamu mzuri wa kuisoma Qur'ani kwa mazingatio hali ya kuwa mabinti ulionao manyumbani kwako, vijana ulionao nyumbani kwako, hakuna yeyote ambaye uliwahi kumchukulia hata fimbo wala kumchukulia hatua aende madarasani akasome kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi watafahumi limaanihi? Vipi mzazi, vipi Muislamu, vipi mwanamama utakuwa ni mwenye kufahamu maana zinazopatikana ndani ya Qur'ani hali ya kuwa ndani ya majumba ya Waislamu ndondo kunapigwa miziki, ndani ya majumba ya Waislamu ndondo kunahifadhika miziki. Mwana baba uko tayari kutoka huku utokapo ukafika nyumbani kwako ukawakuta wakiucheza mziki, au ukawakuta wakiuliza mziki, au ukawakuta wakiuimba, lakini hili haliwezi likakukatiza zaidi kama gisi unaweza kukutana kitu kingine akijatendeka aliyakuwa uliamrisha wewe. Hili ni jambo la kwanza. Hii ni sababu ya kwanza. Hichi ni kigezo cha kwanza ambacho wanakipata waumini wa kweli ambao walikubali kuyatafuta mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hata katika dua zao iwe ni vepesi wenyewe kuweza kujibiwa. Qira'atul Qur'ani bitadabburi watafahumi limaanihi wama urida bih, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio na kuifahamu vema maana inayokusudiwa katika aya hizo zinazosomwa, wama urida bihi, na yale yaliyolengwa katika Qur'ani. Leo tupo wengi tunaodai kwamba ni Waislamu na wengine tunajipiga vifuani, mimi ni Muislamu baba na mama. Je, utakapopewa walau aya moja uzungumze kile kilichopatikana ndani ya aya hiyo, utakidadavua? Jibu ni kwamba hapana. Lakini leo kijana wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, mwanababa wa Kiislamu, unapoulizwa jambo lolote lile ambalo linalohusu habari zilizojiri hapo wiki iliyopita tu, utamdadavulia mtu mwanzo hadi mwisho. Ukweli nyote mnao. Leo wapo ambao wanaodai kwamba ni Waislamu, lakini katika majumba yao ndo sehemu pekee ambapo zinatazamwa series hizi za wazungu, wanazihifadhi wazazi mpaka watoto. Lini kichwa hicho unachokihifadhisha mambo kama hayo kitakuja kuhifadhi Qur'ani tukufu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mzazi, anapotokea imam kuja kusalisha hapa, kuzichukua tu dakika kadhaa katika raka ya kwanza, utakwenda ukimlani na kudai ya kwamba anakuchelewesha katika mambo yako. Vipi utakuwa na utulivu wa kuisikiza hiyo Qur'ani na kuyafahamu yaliyokusudiwa ndani yake, hali ya kuwa hata moyo wako hautulii katika kuyasikiza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hichi ni kigezo cha kwanza. Ikiwa huna, tambua ya kwamba zile dua unazomlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala akujibia usiku na mchana hazijibiwi. Hii ndo sababu, ni kwa sababu umekubali kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvikosa vigezo, kwa sababu ipo kaida isemayo ya kwamba inna Allaha Ta'ala la yu'ti al-minan illa bittiba'i sunan, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hazitoi neema kwa kuwapa waja wake isipokuwa ni kwa kufuata utaratibu. Ufuate utaratibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akumiminishie neema zake. Uache utaratibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuache kama jinsi utakavyo. Hichi ni kigezo cha kwanza ambacho ni moja miongoni mwa sababu wanazipata waja wa kweli pale ambapo atakapokuwa tayari kuweza kuyapigania mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ataqarrubu ila Allah bin nawafili ba'da alfaraidhi, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sala za suna kabla ya sala za faradhi. Wewe mzazi, Ni mara ngapi umeshatoka kazini na kuwakaripia mke wako, kuwakaripia vijana wako, kuwakaripia mabinti zako kwa kutokuitekeleza sala za faradhi? Ni mara ngapi? Tuache kwanza hizi za sunna ambazo mtu anajikurubisha nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sala za faradhi. Je, hizi za faradhi kwanza zinatekelezwa? Vijana wenzangu, mnajipatia muda wa kuyaacha mambo ya kipuuzi mlionayo na kuhudhuria misikitini kwenda kuzitekeleza sala tano za faradhi? Hili ni swali la kwanza, jiulize kijana mwenzangu. Ewe mwana baba uliyebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukipata kizazi, ewe mwana mama uliyebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukipata kizazi, ni mara ngapi umeshamkaripia mwanao kwa sababu ya swala zima la kutokuitekeleza sala? Ni mara ngapi? Sasa ikiwa mja atashindwa kuwa na kigezo kama hichi cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sala za sunna baada ya sala za faradhi, vipi wewe mzazi unatarajia kuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akubadilishie maisha yako hali ya kuwa umekwisha uacha utaratibu? Vipi wewe mwanamama unaelia maisha ni magumu, maradhi ndani ya nyumba hayakuishi, dhiki zimekuwa nyingi, matatizo yanakuja ni yenye kupishana, utamlilia vipi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuondolea mitihani hii hali ya kuwa nyumba zima hamsali wala hakuna anayemkumbusha mwenzie kusali? Vipi? Na wengine huenda tunakutania hapa kwa sababu ya kuja kusali tu sala ya Ijumaa, na wengine huenda wamehudhuria hapa ni kwa sababu ya kuto kupata kile watakachokifanya huko maskani mwao. Lakini ingelipowepo kazi ya lazima, wallahi wasingelikuja kuhudhuria hapa katika sala tukufu ya Ijumaa. Sasa vipi wewe unatarajia kuweza kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa vigezo vya kutia karibu na Allah subhanahu wa ta'ala huna? Vipi? Hichi ni kigezo nambari 2. Kama huna, jua ya kwamba hii ndio ile sababu inayokupelekeaga wewe hata kutokutulia ndani ya sala. Kama huna, jua ya kwamba hii ndio ile sababu inayopelekea wewe kila siku kumuomba Allah lakini huoni mabadiliko. Kama huna, jua kwamba hii ndio sababu inayokupelekea wewe kila siku kuona mauzauza ndani ya nyumba, mkeo matatizo, wanao kusoma hawasomi, wanawake wapo kama hawapo, vijana wenu wapo kama si watoto wa Kiislamu. Ni kwa sababu hii kuto kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sala za sunna baada ya sala za faradhi. Mbali na sala za sunna, za faradhi unazitekeleza? Sala ya alfajiri, sala ya dhuhuri, sala za alasiri mpaka magharibi na isha, hizi sala tunazitekeleza sisi? Hili ni swali ambalo alazimika kila mmoja kujiuliza. Ukigundua ya kwamba wapi vitu hivi huna, tambua ya kwamba hii ndio ile sababu inayopelekeaga wewe kuto kujibiwa zile dua zako. Kwa sababu gani? Uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hazitoi neema isipokuwa ni kufuata utaratibu. Msikilize alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akimwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alisemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wewe Muhammadi, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, waniombe vipi? Wapaze sauti, waniombe vipi? Waweze kutafuta wasait baina yangu mimi na wao ili kuweza kujibiwa dua zao. Waambie hivi, fa inni qarib, kwa hakika mimi Allah nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya yoyote yule pindi anaponiomba. Lakini kwa kigezo gani? Faliyastajibuli. Hichi ni kigezo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikiweka hapa. Lazima kwanza tuweze kufuata yale maamrisho aliyotuamrisha. Na ukija kutazama sala tano kwa siku ni maamrisho ambayo tuliamrishwa kama Waislamu, tutake tutasali, tusitake tutasali. Sasa wazazi, ni mara ngapi mmeshawakaripia wanenu kwa kutokusali? Mbali na watoto wenu, wake zenu, ni wazazi wangapi ambao wanagombana na wake zao majumbani kwa sababu ya sala? Ni mara ngapi? Lakini utagombana na mzazi kwa sababu kumpelekea mtoto kizungu, utagombana na mwanamama kwa sababu ya kumlaza mtoto mchana, lakini utagombana na mama kwa sababu ya kutokusali. Wallahi, hii ni sababu kubwa ambayo inapelekea wengi kuweza kuziomba dua lakini hatupati majibu. Hichi ni kigezo nambari 2. Kigezo nambari 3, dawamu dhikrihi ala kulli halin billisani walqalbi, kudumisha utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali. Na kumtaja Allah kwenyewe ni kumtaja vipi? Kumtaja kwa ulimi na kumtaja kwa moyo. Ewe Muislamu, muda ambao unapokuwa umekaa na wenzio, ni maneno gani ambayo mara nyingi sana huwa mnayatumia katika mazungumzo yenu? Ule muda ambao unapokaa uko farigh, Huna chochote ukifanyacho, ni kumtaja Allah ndo kunapojiri katika akili yako, au ni kumfanyia mwenzio mabaya na kutafuta namna ya kumdhuru, ndio kitu ambacho kinachojiri katika akili yako na moyoni mwako. Hichi ni kigezo nambari 3. Walazimika kujifikiria, je, ule muda ambao mimi napokuwaga nimekaa huru, muda ambao napokuwa nimekaa sina cha kufanya, huwa ninamtaja Allah kwa moyo wangu na ulimi wangu? Huu ulimi wangu kwanza wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndo kazi yake kubwa ambayo ilibidi Muislamu aweze kuurutubisha nao, unatokwa na maneno gani? Hivi ni vigezo ambavyo alazimika kujiuliza kila mmoja kwamba anavyo. Ikiwa katika vigezo hivi ambavyo tutakavyojaribu kuvitaja hapa pamoja na wingi wake, lakini tutakavyoweza kuvichukua, ikiwa vitaonekana kwamba hakuna chochote ulichonacho hapa, usidai kwamba umerogwa wewe. Usijiulize ni kwa nini mimi kila siku, mimi kila siku nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hazijibiwi, nikisimama ndani ya sala sina utulivu, Ramadhani zinakuja zingine zinaondoka, lakini mimi nimebaki yule yule, ninavuta bangi, ninakunywa pombe, ninazini, ninafanya uchafu. Usizani ya kwamba haya ni mambo ambayo Allah anakuletea wewe. Hapana, huna vigezo vya kukuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana umeachwa, umeenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka kwako. Kwa hivyo twalazimika kuweza kuvifuatilia vigezo hivi kwa umakini. Endapo utakuta ya kwamba kigezo hichi huna wewe mzazi, endapo utakuta kigezo hichi huna wewe mwanamama, huna kijana mwenzangu wala dada yangu, walazimika kuweza kujirejea haraka sana, kwa sababu maisha tulionayo haya ni ya muda mfupi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayi wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum wal muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal jawabul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, bado tunajaribu kuweza kuvichambua sawa na dakika na uchache wake vigezo ambavyo vitakavyowapelekea waumini wa kweli kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unajipiga kifuani ya kwamba ni Muislamu baba na mama, wewe unajipiga katika kifua chako ya kwamba wewe ndiyo wewe, mengi katika Uislamu unayafahamu. Ikiwa katika vigezo hivi huna, usijitarajie kheri yoyote ile mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumeshazungumza huko awali ya kwamba inna Allah ta'ala la yu'til minana illa bittiba'i sunan. Allah subhana hazitoi neema isipokuwa ni kwa kufuata utaratibu. Tunakuja kuendelea na kipengele nambari 4, na hapa nitaomba mabinti waweze kunisikiza kwa umakini na nyinyi vijana wenzangu pia muweze kunisikiza kwa umakini. Kigezo nambari 4 kinasema kwamba itharu mahabbihi ala mahabbika inda ghalabati alhawa, kuyatanguliza mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuvitanguliza vile ambavyo anavipenda Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya vile unavyovipenda wewe, inda ghalabati alhawa, wakati ambapo matamanivu ya nafsi yamekudhibiti. Mwana baba, umefikia muda wa kula riba. Tazama hichi kitu ambacho kimekujia muda huu ni katazo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kesha likataza. Je, riba na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala inapofikia muda wa wewe kuweza kuichukua, ni kipi ambacho kinachozidi kingine? Hapa ni nafasi ya kuipima nafsi yako. Ukijigundua ya kwamba yanapotokea yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wangu waga unanishinda nguvu, najikuta nimedumbukia katika mambo kama hayo, tambua ya kwamba nafsi yako imehiliki na unalazimika kuweza kuiokoa haraka iwezekanavyo. Itharu mahabbika ala itharu mahabbihi ala mahabbika inda ghalabati alhawa, kuyatanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuvitanguliza vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya vile unavyovipenda wewe. Kijana, muda ambao umeshafikia wewe kupata namna ya kuzini, huwaga unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, huwaga unakumbuka ya kwamba hapa ambapo nilipo Allah anaweza kanishushia kifo sasa hivi, nikifa katika hali hii mimi nitakwenda wapi? Mwana baba, jiulize, imefikia muda wa kuchukua rushwa. Muda wa kuchukua rushwa ni kipi ambacho huwa kina nguvu sana katika moyo wako?
Rushwa Allah subhanahu wa ta'ala aliharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawalaani watu wote hawa, na Mtume alikuwa azungumzi mambo kwa matakwa ya nafsi yake. Inapofikia muda wa kitu kama hicho, tazama ni kipi ambacho huwa kinashinda nguvu kingine. Ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda hali ya kuwa ndo kuacha, au ni kile ambacho ukipendacho wewe hali ya kuwa ndo kufanya na ndo kuangamia kote huko. Itharu mahabbihi ala mahabbik. Hichi ni kipengele nambari 3. Mwanadada, unaifahamu vizuri sheria Allah subhanahu wa ta'ala inavyokuamrisha. Mara ngapi unatembea uchi barabarani? Hichi ni kitu ambacho Allah anakipenda? Hasha, hakipendi. Sasa ikiwa Allah hakipendi kitu hichi, unapata wapi ujasiri wa kukitanguliza zaidi kuliko yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akayamrisha na kuyapenda? Umefikia muda wa kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala: kula riba, kunywa pombe, kucheza kamari, kuzini, kuvuta bangi, kufanya mambo ambayo hayapendezi hata kidogo. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala kayakemea, kwa sababu Uislamu ni dini ya usafi. Alislamu dinu naqa, haijaja kufunza vitu kama hivi. Ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakemea, kayakataza. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kaja kuonyesha namna gani vitu hivi Allah subhanahu wa ta'ala huvichukia. Inapofikia muda wewe kupata urahisi wa kuvifanya vitu hivi, ni kipi ambacho huwa kinashinda nguvu kingine? Ni mapenzi yako wewe katika kufanya, au ni mapenzi ya Allah alipotukataza tuache? Mwenyewe unaijua nafsi yako jinsi itakavyokujibu. Hivi ni vigezo ambavyo atakavyokuwa navyo muumini pindi ambapo atakapotarajia kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kitu cha kuyatanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala zidi kuliko mapenzi yako huna, tambua kwamba hichi ndio kile kigezo kinapelekea kuona wewe hali ni ngumu kila siku ya maisha, hayabadiliki na zitaendelea kuwa ngumu kwa sababu hatujabadilika. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia ndani ya suratul Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hatoyabadilisha yaliyomo kwa watu mpaka wabadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Badilisha kilichomo ndani ya nafsi yako ili Allah subhanahu wa ta'ala akujongeze karibu yake na uweze kuziona neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele nambari 5, mutala'atul qalbi li asma'ihi wa sifatihi, ni moyo wako kuwa na tabia ya kuyasoma majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzisoma sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Waislamu tutajipiga vipi sisi vifuani ya kwamba ni Waislamu hali ya kuwa hata majina ya Allah yenyewe hatujui? Ni vijana wangapi ambao mmehifadhi majina ya wacheza miziki, mmehifadhi majina ya wacheza mipira, mabinti huko ndo siseme, majina ya wacheza sinema yote yapo kichwani na mambo yao yote yapo kichwani, lakini ni majina mangapi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo unayafahamu? Ni majina mangapi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo umeyahifadhi? Hakuna. Sasa vipi sisi kama Waislamu tutatarajia kuweza kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa vigezo hatuna? Tutambue ya kwamba Allah hazitoi neema zake isipokuwa ni kwa kufuata utaratibu. Kina baba, majina ya Allah na sifa zake mtavijua vipi hali ya kuwa madarasa yanaposimamishwa msikitini wanakuja watu wawili, wanakuja watu watatu, ndio Waislamu hao? Ndio Waislamu katika mtaa wote? Hapana. Kina mama ndo sisemi, ni utesi, umbea, ndo mambo ambayo wanayofahamu, ndo fani kubwa walizonazo, mpaka inafikia kauli ambazo zinazotoka katika midomo yao hazinufaishi. Unamsikia mwanadada au mwanamama anakuambia kwamba usutwa ni sunna. Wewe ungelijua neno sunna maana yake nini? Kwamba ni Uislamu. Vipi tutakuja kubadilikiwa na hali tulizonazo mbaya, hali ya kuwa vigezo hatuna? Waislamu, jiulizeni wenyewe katika roho zenu, vipi utapata mabadiliko wewe katika maisha yako hali ya kuwa vigezo huna? Unataka watoto wako waongoke, unataka watoto wako wapige hatua wafike mbali, umewaandalia kitu gani? Umewatengenezea vigezo? Umewatengenezea vigezo? Unataka Allah subhanahu wa ta'ala utakapomlilia wakati matatizo yako wa kujibu, una vigezo vya kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni swali inabidi uweze kujiuliza. Ikiwa huna, kaa kimya, elewa ya kwamba mwenyewe ndio unayejiharibia na si Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ni kigezo nambari 5. Vipo vigezo namba 10, lakini hatuwezi tukavichukua vyote sawa na muda. Tutavipitia hivi ambavyo vinavyobaki hapa chini ya kigezo hichi. Ikiwa Muislamu utagundua ya kwamba vigezo hivi mimi sina kabisa, tambua ya kwamba hiyo ndo sababu ya ugumu wa maisha yako na hayatakuja kubadilika.
Vigezo hivi sina kabisa. Na khalibalakum, usijionia kwamba pamoja na kwamba inazungumzwa hivi lakini maisha yangu mimi nayaona poa. Hiyo ni istidraj Allah subhanahu wa ta'ala anakupa. Alizungumza ndani ya Qur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mnaonisikiza msifikiria kwamba mbona fulani anakula riba, mbona fulani anafanya hivi, mbona fulani anafanya hivi na maisha yake yanaonekana mazuri, maisha yake yanaonekana yako sawa. Hapana, huyo Allah anamfanyia istidraj. Wakati atakapokuja kumshusha hakuna yeyote atakayekuja kuamini. Hichi ni kigezo nambari 5. Kigezo nambari 6, mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa ni'amihi adh-dhahirati wal batina, kuzitazama neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuutazama wema wake katika yale yotudhihirikia na yale ambayo yalifichamana. Leo watu wa kwanza kwa kulia shida ni sisi Waislamu. Tembelea katika nyumba nyingi za Waislamu, ndio watu wa kwanza ambao wanaosifika kuzililia shida. Hivi mnadhani kwa sababu gani? Ni kwa sababu vigezo vya kuzipata neema za Allah hatuna. Ndio maana shida zitakuwa nyingi. Lakini ukitaka kuwa muumini aliye sawa sawa, jaribu kuwa unajitazama kidogo zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kuwa mwenye kutazama kidogo ule wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaokufanyieni, mtapata kujua ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokana na kutokuwa na kigezo hichi cha kutazama wema wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitazama neema zake, ndio maana tunakwenda kinyume na ndio maana hatutosheki kamwe. Ni Waislamu lakini hatuna sifa ya kutosheka. Kwa sababu gani? Hatuna kile kigezo cha kuweza kutazama wema wake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Hatuna kigezo cha kutazama neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Ndio maana ni Waislamu tumeishia Uislamu kwenye majina, lakini kutosheka hatuna moyo kutosheka. Wacha tukichukua kigezo nambari mwisho, pamoja na kwamba vilikuwa ni vingi, lakini muda tayari umekwisha tuacha. Kigezo nambari 7, anazungumza Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba wa huwa a'jabuha, na ndio kigezo muhimu na ndio kigezo kikubwa kweli kweli katika vigezo vyote hivyo ambavyo vilivyotangulia. Ni kipi? Inkisarul qalbi baina yadayhi, ni moyo wako kunungunika, moyo wako kulegea, moyo wako kuwa ni wenye kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama katika sala zako, huwaga unasali vipi? Nani ambaye asiyefahamu ya kwamba muumini anapokuwa akisali anakuwa yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaambiwa ya kwamba kigezo nambari 7 huwa aajabuha, ndio kigezo kikubwa zaidi kuliko vyote vilivyotangulia huko. Inkisarul qalbi baina yadayhi, ni moyo wa muumini kuweza kunyenyekea mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Itazame sala yako wewe muumini, waga unaitekeleza vipi? Wewe mwanamama, unapokuwa unasali na kuitwa na wale ambao wanaoita mashoga zako, wanapokuita tu kusikia sauti zao, sala yako wage inakuwa vipi? Inaendeleaga kuzingatia kwamba niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au vipi? Walillahi mathalul a'la. Leo ghafla tu umeitishwa shekhe fulani, bwana fulani, kesho kuna waziri fulani anayekutafuta na kuhitajia uweze kuhudhuria kwake, utakwenda vipi? Utajiandaa. Hili ni jambo la kwanza. Na utakwenda kabla ya muda. Misikitini tunahudhuria kabla ya muda. Na tunapokuwa tukisali hizi sala zetu huwa tunazingatia kwamba tuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masala madogo sana. Jiulize, ukikutana majibu ni tofauti, jua la. Ndio maana unaziona sala zako ni za wasiwasi, kwa sababu hata dua zako zenyewe haziwezi zikajibiwa kutokana na vile ambavyo umepoteza vigezo. Muda ni mfinyu, hatukuweza kupitia vigezo vyote, lakini kutokana na vichache hivi ambavyo tuliweza kuvitaja hapa, nina imani tosha ya kwamba kila mmoja kwa sasa analazimika kuweza kujihesabia nafsi yake. Ikiwa fursa tatuachia insha Allahu taala, baada ya sala huenda tukaendelea na vigezo vilivyobaki, maana vyote ni muhimu na ni lazima kwa kila anayejiita Muislamu kuweza kuvisikia ili uweze kujua tatizo lako wewe na Allah liko wapi. Ala wa usalli wa usallimu ala rasuli al-Mustafa wa nabiy al-mujtaba faqad amarakum Allahu bidhalika fi kitabihi haythu qala min azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الكرام ونحن منهم بكرمك وإحسانك وجودك يا منان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الأعداء أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.